Shenzi mkubwa, nimekuona nitakushtaki mpumbavu wewe.
Yaani Mandondo umefanya uzembe wa hali ya juu sana. Hivi kilele chako mpaka unaingia mzima mzima, mtu anakuona unachunguliaje vile?
Sasa hapa Kilangaso mimi unanilaumu. Unanilaumu tatizo hamna. Kwa sababu nimeenda kuchungulia. Nikakutana macho kwa macho. Sikujua kwamba naye anatuangalia. Na wewe hapo unakosa. Kwa sababu wewe umeenda umechungulia, mimi nimeenda nimechungulia. Ungenishitua. Eh? Sasa unanilaumu tatizo liko wapi?
Mimi sio kama nakulaumu. Sawa, mimi natumia ujanja ujanja kuweza kuchungulia, lakini sasa wewe kielele chako unaenda kuingia mzima mzima mpaka mtu anakuona. Na kama sikio yangu nimesikia mzee dada anaenda kukushtaki. Lakini ndugu yangu, yule mtoto kikweli ni mzuri sana. Yaani kaumbika, sio katokea wapi yule.
Dada ni mzuri, ana shepu, eh? Ana shepu. Lakini MTOTO wa Tanga yule. Unaona jinsi alivyo.
Ushaanza mambo yako. Wewe Tanga unajua kama ametokea Tanga, mtu tu juzi juzi amekuja hapa ni mgeni. Umemjuaje kama katokea Tanga?
Basi wewe unamuona uso bwana jinsi ulivyo bwana wewe.
Wewe hamu zako za ovyo ndio maana. Aya, angalia sasa dada amesema aenda kushtaki. Na mimi nimesikia kwa masikio yangu kabisa. Na amesema aenda kushtaki wewe na ameshakuona vizuri kabisa, unadhani tunafanyaje? Akienda kushtaki wewe utapata matatizo makubwa. Utaenda kukamatwa, utateswa, utanyanyaswa sana, hatimaye na mimi nitakuja kukamatwa, utaenda kufungwa. Unadhani tutafanyaje? Tutasaidiana vipi ndugu yangu? Mimi nakushauri kama rafiki yako. Inabidi umtafute dada uende ukamwombe samahani, kwa sababu wanawake huwa mara nyingi wakienda kushtaki polisi huwa wanasikilizwa kesi zao. Hivi sasa hivi una miaka 25, ukienda kufungwa miaka 30, miaka 55, utakuja kufanya nini hapa mjini?
Sasa hapo Kilangaso unaposema nikamwombe msamaha, ni hapo kosa langu liko wapi?
Umeona ubishi wako sasa? Mandondo, hii ni kesi kubwa imeshatokea tayari. Akienda kushtaki akisema tumeiba au tumetaka kumbaka, tayari ni kesi ya jinai ile.
Lakini jinsi unavyozungumza ni kweli. Inabidi nikamwombe msamaha kwa sababu bwana tumemkosea.
Ubishi ndugu yangu hauna maana, hausaidii chochote. Ila hapa tupo kwa ajili ya kusolve tatizo. Si unanielewa?
Dada mwenyewe ile mzuri mwanangu kwenda kumuomba msamaha mwenyewe najifikiria kwamba nitaingia ingia vipi pale. Lakini nitajitahidi ndugu yangu, nitaenda.
Sio utajitahidi, inabidi umtafute hata kama ni leo baadaye, mtafute dada umuombe samahani yaishe. Lakini kama akiwa yeye kwenda polisi, tukifuatwa ndugu yangu, utaenda kupata matatizo. Mimi sipo kwa sababu wewe ndio umeonekana vizuri kabisa. Ila mimi nakushauri kama ndugu yako kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa, nimekuelewa, nimekwambia nitaenda, nitajitahidi.
Haya sawa, inabidi ufanye hivyo.
Shogangu, bora ulivyokuja mzoni na matatizo. Yaani sio nafanyaje?
Una tatizo gani? Maana tangia nimefika hapo umekasirika. Na ninapokujua ya rafiki yangu, sio mtu akugombana na watu. Una tatizo gani?
Jojo, huwezi kuamini, niko bafuni naoga, mtu ananichungulia dirishani kweli.
Kabisa umemwona mtu anakuchungulia dirishani?
Jojo, kwa macho yangu kugeuka hivi papo nakutana na mtu hivi kwa dirishani kabisa ananichungulia. Huu ndio mwanzo wa ubakaji huu. Yaani hapa nilipo sina hata amani. Yaani siku yangu yote imeharibika kwa siku ya leo.
Hasa umechukua uamuzi gani?
Mimi nitakachokifanya, naulizia kwa mjumbe mpaka nitafika. Naenda kuripoti kwa mjumbe. Baada ya hapo naenda wilayani polisi kumripoti. Ikiwezekana afungwe.
Kwa hilo nakuunga mkono. Hata ingekuwa ni mimi ningeenda kumshtaki. Hawa vijana siku hizi wana matatizo gani? Kabisa kijana mtu mzima anakuja kuchungulia mtoto wa kike. Anataka nini?
Jojo, mpaka naogopa. Siku utanivamia ndani mimi wanibake au wanifanye kitu kibaya.
Hapana, hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Utapoenda kwa mjumbe, mjumbe atajua anakulindaje wewe. Kwa hiyo kwa hilo usijali.
Kiukweli Jojo, nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa kabisa, sijui nafanyaje. Mpaka nakuwa na wasiwasi, pengine nikimshtaki unaweza kajiunga na wenzao akanivamia njiani au hata ndani kwangu anafanya kitu kibaya. Mimi bwana nirudi tu kwa babangu nikakae.
Yaani utapoenda kwa mjumbe, mjumbe atajua anafanya nini ili upate ulinzi. Hawa vijana. Haya, lakini kwa hiyo nakuunga mkono kabisa. Na hiyo itakuwa funzo kwa vijana wengine hapa wote mtaani. Mtu mwenyewe umehamia tu juzi jamani. Waanza kufanyia mambo ya ajabu. Vijana wa siku hizi kama wameweuka.
Kilangaso, asikwambie mtu vile vile ulivyozungumza, vile vile ulivyoniambia, nimeyakuta yale yale kwa masikio yangu mimi. Nimekuta pale anaongea na shoga yake, anasema kwamba ile kijana inabidi nimpeleke polisi na polisi uko atafika huko gerezani. Hebu inabidi nikifika huko gerezani itakuwaje? Na hapa tuko watu mbili. Kwa hiyo nilivyokuwa ninakuja nikafikiria kile mkichwa, nikasema kwamba hapa inabidi nitoroke nikuachie wewe nyumba.
Mandondo, kwani imekuwaje? Si uniambie?
Nimemsikia kwa masikio yangu. Nimefika pale mwanangu anasema kwamba huyu kijana inabidi nimpeleke polisi. We, nikarudi kinyume nyume. Nikasema hapa nimekwisha. Kwa amesema kwamba lazima mimi nikamatwe niende polisi. Lazima.
Mandondo, kila siku nakwambia tatizo halikimbiwi. Na kama unavyojua binadamu huwa wanapenda kutukuzwa. Mimi na imani ukimtafuta yule dada mkikutana face to face, yeye na wewe, hii tatizo linatatulika na ukimwomba samani atakuelewa kuliko kukimbia tatizo, ndugu yangu.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu ukiangalia mimi nimekosea sana. Tendo la kwenda kumchungulia nimekosea sana, na ukiangalia na hapa nisipokwenda kuomba msamaha atanipeleka jela. Na kisha kwenda kule jela mwanangu tafia huko huko. Na ukiangalia tuko watu mbili tu. Na huku wewe ndo utakuwa unapika chakula na niletea. Chakula na niletea. Sasa naambia sasa kama ikifika miezi miwili, si utakata tamaa ndugu yangu, nitafia jela huko huko maana sio kashangaa unaweka katikati. Katikati mimi nitakuwa naenda wapi? Tabaki pale katikati, utanibala katikati baridi barafu tu.
Wewe unabidi ujitahidi kutoka tu na dada mwenyewe alikuwa mzuri ndio maana tumeshawishika. Lakini kama ingekuwa tofauti tusingefanya hivyo. Wewe mwenyewe unampenda, mimi mwenyewe nampenda. Kwa hiyo inabidi ujitahidi, lakini nenda kamwombe samahani.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu ukiangalia mimi nimekosea sana.
Unajua Mandondo yule sasa hivi ana hasira. Na sasa hivi ukisema uende ukamwombe samahani hawezi kukuelewa. Kwa wewe panga muda wako, hata kwa jioni nenda kamwombe samahani. Kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa na hasira, hata unapoenda kuomba samahani ndio kwanza unamuongezea uchungu. Na kama kashakaa na rafiki yake hawezi kujua rafiki yake kamshauri nini. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nachokusihi tu, hata ikiwa ni kesho, kwa sababu kituo cha polisi yenyewe kipo wilayani, hawezi kuondoka leo, hata jioni hawezi kwenda, kwa sababu bado ana hasira na jazba, lakini na imani kesho anaweza akaenda. Kwa hiyo panga timetable yako hapa katikati. Siwezi nikakwambia itakuwa ni muda gani. Nenda kaonane na huyo dada, muombe samahani. Sio kama natetea maisha yako wewe, natetea na maisha yangu mimi. Kwa hiyo inabidi uende ukamwombe samahani. Ukishakamatwa kule, ukishanasa, mimi mwenyewe napata matatizo.
Ni kweli ndugu yangu. Yaani kitu unachoniambia ni cha ukweli kabisa. Inabidi nikamwombe msamaha. Lakini naamini Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu. Sasa hizi dada.
Salamu yako mia kazi gani? Hivi huoni hata aibu? Kabisa unanifesi. Hivi una akili gani wewe?
Dada, mimi nimekuja hapa, mimi sina nia mbaya wala lengo baya. Mimi nimekuja hapa ili niombe msamaha, uweze kunisamehe kusema ukweli kwa kile kitu ambacho mimi nimekufanyia. Mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta, ile dada nimemkosea, ndio maana moja kwa moja nikasema lazima niende kumwomba dada msamaha, ndio maana nimekuja.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Yaani kila stress naomba msamaha. Mimi ninakuripoti polisi. Yaani unichungulia afu naomba samahani.
Unajua dada, macho yana pazia. Yanaona mbali sana.
Pazia yanayo ndio maana ukachungulia. Usingechungulia usingeniona. Unaongea kama mkunywa juu ya mgonjwa nalopoka tu.
Basi mimi kikubwa tu naomba unisamehe basi. Yaweze kuisha haya mambo. Kila mtu awe na moyo wake uwe huru, uwe free, free, free. Unajua na hata wewe dada mwenyewe unajua polisi sio kuzuri, polisi sio kubaya. Nala kwenye mchongoma. Wewe hello, unakuwa katikati pale, yani una lolote, huwezi kusema lolote pale.
Kweli unahitaji msamaha wangu?
Kivyovyote tu jinsi itakavyokuwa.
Sasa basi kama unahitaji msamaha wangu, leo shughuli zangu zote utazifanya za nyumbani. Zote. Si unanielewa?
Unamaanisha pale tunakuwa tuko karibu mimi na wewe?
Sasa tutakuwa nyumbani kwangu. Swali gani hilo?
Fresh fresh, mimi nafanya. Mimi nafanya, mimi niko vizuri, very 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 clearance. Niko vizuri. Kwa kazi yoyote unayonipa mimi nafanya.
Hadi kupika.
Hadi hello, asikwambie mtu. Hadi utaandika kitanda, mimi natandika.
Sasa kama uko tayari beba ndio twende nyumbani.
Hii ndoa ina shida. Unajua sisi wanaume bwana tuna nguvu. Mwanaume hiyo ndoa inabidi abebe kwenye mkono. Sasa kwa vile mimi nahitaji msamaha na kwa upendo wangu jinsi ninavyokupenda wewe dada, jinsi ulivyo mzuri, una damshi, nitaweka kichwani mimi.
Beba ndoo, acha maneno. Ongoza njia, pita hivyo.
Fanya nisimame, na kama nikishikwa na shida nitakimbilia hekaluni mwako. Taijaza nafsi mbele zako Bwana, nitasema yote yanayonishinda.
Dada samani, hivi wewe umetokea wapi?
Unataka kujua ili iweje?
Unajua wewe hapa ni mgeni.
Kwa hiyo kama mgeni,
Na katika pitapita zangu nimekutana na vijana wa kutolea sana macho. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba yule mtu anayekutazama ana nia gani kwako. Na mwingine ana nia mbaya, kuna mwingine ana nia nzuri. Kwa hiyo ukipata matatizo ni haraka kusaidiwa.
Kwa hiyo mtaa mzima hakuna kunisaidia isipokuwa wewe. Mbona kielele sana? Unapenda sana mambo ya watu, si ndio? Unafuatia mama kila mtu akujua anatokea wapi, anakaa wapi, mpaka anachungulia tu chooni. Hebu fua nguo uondoke bwana.
Unajua dada yangu, kuwa na hasira sio kumaliza tatizo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi unapokuwa unanieleza mimi ni vizuri sana mimi kuja kukusaidia. Ni rahisi sana kutatua matatizo ambayo yanatokea. Kwa hiyo ukitaka kunificha na ukitaka kuona sisi wabaya unakuta haipendezi. Sisi ni binadamu. Muda wote inatokea matatizo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kikubwa naomba unisamehe sana.
Haya, mimi nimetokea chuo. Baada ya kumaliza chuo, nimetafuta nyumba nimepanga hapa ninakaa hapa. Kuna lingine?
Hivi dada, hapo ulipo kuna mchumba au una mwanaume ambaye uko naye karibu sana?
Mahusiano yangu mimi nakuhusu nini wewe? Haya, sipo kwenye mahusiano na wala sijakuwa kwenye mahusiano. Unataka nini?
Unajua dada, mimi ngoja nikwambie ukweli. Mimi kusema kweli, mimi domo zege. Domo zege tena haswa kabisa, ambaye hatajui kuzungumza na mwanamke. Mimi dhamira kuja kukuchungulia wewe sio dhamira kwamba ni mbaya, ni fikira kutoka kwenye moyo wangu. Ushanielewa? Ni kitu ambacho nishakiwekea kwenye maisha yangu. Tokea mimi nimezaliwa mimi hadi kufikia hapa nilipo, sijawahi kumtongoza msichana yoyote, sijawahi kulala msichana aina yoyote. Kwa hiyo ni miamko ya kwangu mimi, kwa sababu nakupenda sana sana sana.
Hivyo una akili sawa sawa? Umekuja kuomba msamaha au kunitongoza? Yaani umefanya kosa unaongeza kosa juu ya kosa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikuhitaji wala sikutaki. Maliza adhabu yako uondoke. Kwanza hebu nikuulize kitu. Nyinyi kwani mko mapacha?
Ah, kwetu hapana, tuko mapacha. Mimi naishi na ndugu yangu.
Ehe, sasa kama hamko mapacha wala usijisumbue. Siwezi kuwa na mwanaume wa aina yako. Unajua mimi toka nakuwa ndoto yangu kuolewa na mwanaume ambao kwao wako mapacha. Sisi kwetu tuko mapacha, niko mimi Doto na dadangu ni Kulwa. Kulwa ikaolewa na mwanaume ambaye ni pacha na yeye amezaa mapacha. Kwa hiyo kama hujazaliwa pacha, wala usipoteze muda wako kwa ajili yangu. Siwezi kuwa mwanaume wa aina yako. Naomba ufue nguo zako uondoke.
Sasa hapo dada, unaweka mipaka na unaweka na ubaguzi. Naelewa? Mimi ni mwanaume. Na wale wanaume ambao wanataka mapacha na wenyewe ni wanaume kama mimi. Kwa hiyo kila mtu ana hadhi yake. Ushanielewa? Tayari nishakwambia mimi.
Hebu kelele bwana. Wewe haunifai. Si unanielewa vizuri? Haunifai na siwezi kuwa na wewe. Na wala sio ubaguzi. Kila mtu ana ndoto yake. Alafu usinifosi. Siwezi kuvunja miko kwa ajili yako wewe. Yaani haribu mpango wangu kwa sababu tu ya wewe. Kwa kitu gani hasa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba ufue nguo uondoke. Tutagombana sasa hivi. Fua, hebu acha uvivu uondoke hapa.
Mandondo. Niambie ndugu yangu.
Za asubuhi.
Ah, asubuhi nzuri, tumeamka salama, Mwenyezi Mungu ana bless.
Sasa ndugu yangu, mbona mimi nashindwa kukuelewa tangu umerudi jana, mimi nakuamsha umelala, umechoka, nataka nijue ilikuwaje kwa baada ya kukutana na huyo dada, lakini hujanijibu chochote kile. Basi nikawa na wasiwasi kwa sababu ulichukua muda mrefu sana. Nikasema labda ndugu yangu ulikamatwa huko ukawekwa ndani, ukapata kile kihuduma cha kwanza wanasema ukiwa kule polisi. Lakini mpaka sasa hivi upo kimya, uniambie chochote ilikuwaje huko.
Yaani ndugu yangu, yani ningekusimulia penyewe ndugu yangu, naona kichwa changu kinaendelea kuumia vile vile tu. Na mimi sikukamatwa jana.
Unaelewa? Mimi jana nimeenda pale. Nifika pale nimemkuta pale ndugu yangu, nimezungumza naye. Nimeomba msamaha. Kunisamehe kanisamehe. Lakini huo msamaha wenyewe ndugu yangu una masharti.
Masharti gani hayo?
Yaani shughuli za jana zote mimi nimefanya mimi. Zote. Nimedeki, nimefua nguo, nimetandika kitanda, nimepika, nimefagia. Yaani ndani vitu vyote nimefanya mimi. Yaani huwezi amini ndugu yangu.
Ah, hiyo kali sana. Pole sana.
Na mimi ndugu yangu nikatoa ya moyoni, nikamtongoza. Nilipomtongoza akakataa katu katu. Akaniambia kwamba yeye anahitaji mwanaume ambaye amezaliwa mapacha.
Ah, si kweli hiyo ni kali sana ndugu yangu. Mimi nikupe pole. Na hata kwa hiyo pointi yake kumpata dada itakuwa ni ngumu. Yaani huwezi kumpata, mimi siwezi kumpata. Lakini tu mimi ambacho naweza nikawa tunafurahia kwa upande mwingine, sisi tumeshafaidika. Tumeshamchungulia na maisha yetu sisi tutakuwa tunafaidika kwa macho tu. Kwa mimi nadhani hilo ondoa shaka. Kikubwa ameshatusamea, haina shida. Shika maji hapo.
Unaelewa ndugu yangu, kuna utamu wa kuchungulia na kuna utamu wa kumpenda yule binti, kumtongoza na kukubali na kumweka ndani.
Mimi nadhani ulishaisha mandondo.
Sawa ndugu yangu.
Sasa hizi dada.
Salama.
Samani sister. Kuna ndugu yangu namfuatilia, simu muona kapita maeneo haya au labda kama atakuwa ameelekea huko au kaenda huko.
Kwani nyinyi mko mapacha?
Ya, tuko mapacha.